Nayo serikali imetangaza mipango ya ukarabati miradi za unyunyiziaji maji nchini kote katika azma ya kuimarisha uzalishaji wa chakula na usalama. Akizungumza katika siku yake ya mwisho ya ziara miradi ya unyunyiziaji maji katika kaunti ya Baringo, waziri wa maji Eric Mugaa aliangazia hitaji la ukarabati wa haraka wa miradi kadhaa za unyunyiziaji ikiwemo Ahero, Mwea na Perkerra. Miradi hii iliyojengwa wakati wa ukoloni haiwezi tena kukidhi mahitaji ya nchi ya uendelevu wa chakula toshelevu. Mugaa alijikita katika mradi wa Perkerra ulioanzishwa mwaka 1956 na umekabiliwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu kutokana na mafuriko na matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mugaa alihakikisha kuwa serikali itapeleka jeshi la Kenya KDF kujenga upya muundo wa maji ya Perkerra ambao ulisombwa na mafuriko.
The scheme is aging, not only here in Perkerra, it is aging in Mwea, it is aging in Ahero, it is aging in all these schemes. And because of the massive amount of maybe trafficable roads in our schemes, which we use to evacuate our produce from the farms to our off-takers, there is need to have a collaborative discussion between ourselves, our farmers, and the county governments.
The area that's possible for irrigation, as mapped by the consultants, is approximately 20 to 30,000 acres around Lake Baringo. And that can be able to do various horticultural crops and also be able to do commercial and also small older farms to undertake the exercises in those areas.